Naam, kutoka magharibi mwa Tanzania huko mkoani Tabora, tuangazie ripoti nyingine kutoka hapa jijini Dar es Salaam inayosema kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Amour Hamad Amour ametoa wito kwa jamii kuunda kamati za kusimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yao ili kuongeza msukumo zaidi kwa wadau wa maendeleo na serikali katika kuunga mkono wa jitihada za kujiletea maendeleo.
Kiongozi huyo wa mbio
Za Mwenge amesema hayo akiwa wilayani Ilala jijini Dar es Salaam katika ufunguzi wa mradi wa maji katika eneo la Bungoni Buguruni uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 19. Anet Andrew ana taarifa zaidi.
Uhuru zinaendelea jijini Dar es Salaam, ambapo imebisha hodi katika wilaya ya Ilala na kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo katika wilaya hiyo. Miongoni mwa miradi hiyo ni pamoja na mradi wa uboreshaji na utunzaji mazingira katika mnara wa askari mtaa Samora, mradi wa barabara ya kiwango cha lami na zege nzito katika eneo la Tabata. Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Amour Hamad Amour akifungua mradi wa maji katika eneo la Ilala Bungoni ametoa wito kwa jamii kuweka mikakati ya kushiriki kuchangia miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mradi huu unalenga kutoa maji safi kwa wananchi. Kwa wingi wa idadi ya wananchi ambao nimeambiwa katika taarifa, basi mradi huu una tija kubwa kwa wananchi. Sasa niwaombe, kwa vile ipo jumuiya ya kusimamia miradi hii ya maji chini ya sheria namba 12, basi niwaombe wasimamizi wa mradi huu watumie elimu yao walionayo, lakini pia wafuate taratibu za utoaji wa maji, wagawe maji kwa utaratibu, lakini isitokee kipindi mradi ukashindwa kutoa maji kwa wananchi.
Moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikiikabili miradi inayoanzishwa na serikali ni kutokuwepo kwa uaminifu miongoni mwa wasimamizi.
Kwa hiyo nikuombe mwenyekiti, uendelee kutoa huduma hii kwa usawa kwa wananchi wote bila ya kujali, lakini pia zingatie, uepukane sana na vitendo vya rushwa. Kule katika maeneo ambayo maji yanatoka kwa mujibu wa vituo, muweze kukaa na wale wasimamizi ili wapokee kiasi kile kile kidogo ambacho kama mmekipanga kwa ajili ya wananchi. Isije ikatokea kipindi kwamba wananchi fulani walipa zaidi, wengine walipa kidogo.
Mwenge wa Uhuru pia umekimbizwa katika maeneo mengine ya miradi ikiwemo viwanda vidogo vidogo na kufungua ofisi ya chama cha wafanyabiashara ndogo ndogo katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Annet Andrew, TBC, Dar es Salaam.